Ambacho kikakupeleka kuzimu pasipo wewe kujua. Kwa hiyo nilipoamka usingizini nikakuta kabisa mguu wangu una maumivu. Manake ni jambo ambalo lilikuwa linatokea si la kawaida. Mpaka jana ninamwambia mke wangu nasikia maumivu kwenye mguu. Manake ni jambo lililokuwa linatokea reality kabisa. Kwa hiyo Mungu anapolitazama kanisa, manake anaona ni watu wamekubaliana na wokovu, lakini viko vitu ambavyo shetani anawaburuza navyo. Na kwa kuburuzwa kuu huko ndiko anakotengeneza namna ya kuwapeleka watu kuzimu pasipo kujua. Kwa hiyo nikapewa kulionya kanisa kwamba umeacha vingi na umeacha kila kitu kwa ajili ya Kristo, basi jiazali na kinywa chako, maana kinywa kinaweza kikakusababishia kuto kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kinaweza kukusababishia na kukutenga mbali na marafiki, kukutenga mbali na kazi unayoifanya, kwa sababu kuna watu walilopoka na wakatumbuliwa. Kuna watu walilopoka ndoa yao ikaishia kwenye mauaji. Kuna watu walilopoka wakaishia kufa na kufungwa kwenye viroba. Kwa hiyo nataka niseme nini hapa? Kwamba kinywa kinaweza kukukoshanisha na uwepo wa Mungu. Ukawa umejifunika kitambaa, lakini kinywa chako hujakifunika kwa ajili ya kuongea maneno yanayotakiwa kuongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nilionywa kwayo kwamba niliambia kanisa kwamba liwe makini sana na kinywa, kuto kumzungumzia mtu chochote, kuto kumzungumzia kitu mtu chochote, aidha ni kibaya, aidha ni kizuri, aidha kwa anguko, aidha kwa chochote kile. Mdomo wako ni vizuri kuongea mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea mambo yako. Kwa hiyo ili jambo la usengenyaji ni pigo au ni kichapo ambacho shetani anakitumia kwenye makanisa kwa ajili ya kufanya watu waondokane na uwepo wa Mungu juu ya maisha yao. Kwa hiyo Bwana alinionya na niliambia kanisa, na mimi nikasema siku ya leo lazima nitaliambia kanisa. Mtu akikuletea maneno ya fulani, inuka uende. Abaki anaongea na mti. Kama kuna miti hapo, kama kuna majani, kama kuna nini, au akiwa anaongea unamwambia bana, kupitia hapa naona tunataka tusengenye watu na usengenyaji hatutaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hata kifo kinapokuwa kinatokea. Mwili wako unapotoka kwenye mwili, kuna nguvu ambayo isiyokuwa nguvu ya kawaida inakupeleka automatically mahali ambapo wewe pengine upahitaji kwenda, lakini kwa sababu ya ile power inayokuja kukuchukua inakupeleka somewhere na unajikuta uko ndani ya shimo la mateso. Sasa kila mtu akifa si kwamba anatazamia kwenda kuzimu. Kama angelikuwa na uwezo wa kukataa kwa nguvu zake mwenyewe asingeliweza kuingia, lakini kuna nguvu ambayo inakuja na inamkamata. Na hiyo nguvu niliishi wakati Mungu ananionyesha maono hayo kabisa. Unakamatwa na kitu usichokiona, ni kama upepo unakusukuma kwenda eneo usilotaka kwenda. Kwa sasa kama mimi ndiye Bwana ameniweka ili kuwaelekeza watu ili waweze kwenda mbinguni, nimepewa assignment ya kwamba kila mtu achunge kinywa chake asije akaingia kuzimu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kinaweza kuleta uharibifu, na kinywa kinaweza kukukosesha, na kinywa kina uwezo wa kukufanya ukawa mtu wa dunia kabisa. Sababu wengi wanaoipenda dunia ndio wanapenda kuongea ongea vitu vya watu, mambo ya watu. Yaani unaweza ukawa umeokoka kabisa kabisa, Lakini ukaangukia kwenye kitanzi cha mdomo. Ukikaa na shoga yako ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nyinyi mnamuongelea huyu, mnamtoa, mnapiga chini, mnamsogeza mwingine, mnamuongelea, mnampiga chini, mnamsogeza mwingine, mnamuongelea, mpiga chini. Ndugu rafiki mpendwa, ni hatari sana. Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni utangulizi huo ambao tujichunge. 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 Sasa Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Manake Mkristo ukishaokoka utakiwi kuwa na shirika na mtu asiyeokoka, zaidi ya kumpelekea habari za Yesu. Akizikataa unakunguta mavumbi unaenda. Utakiwa kuwa na mpango wowote au na mkakati wowote. Hata angelikuwa ni shoga yako, ni rafiki yako, umesoma naye, umekuwa naye, kama amemkataa Yesu, utakiwi kufungamana naye nira yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nilikuwa nasoma juzi andiko, mimi na mke wangu tukiwa nyumbani tunasoma Bible study asubuhi, nikapata andiko tena, alikuwa ni ya Yohana. Alikuwa ni Yohana. Yohana anaeleza kwamba, anasema yoyote asiyeamini katika imani astahili hata kupewa salamu. Nikasema hili neno zito sana kwenye Biblia yako. Astahili hata kupewa nini? Salamu. Nikasema Mungu wangu. Tukalijadili, nikamwambia mke wangu, sasa hapa mbona kama pagumu hapa? Asiyeamini astahili hata kupewa salamu. Akasema astahili hata kukaribishwa nyumbani, kwa sababu imani yake na imani yako vinatofautiana. Mawazo na akili lazima vitofautiane, mipango yake zaidi yake, mipango yake. Mtu asiyeamini mipango yake anakuwa anapanga mipango ya wizi, ya kuiba ili apate pesa. Sasa wewe una Mungu, uwezi ukakaa ukapanga naye mipango. Ndio mipango mingine hiyo ya umbea, mipango mingine ya kusema, yani mipango ni mingi mingi ya watu wasioamini. Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye hajaokoka, wanasema kwa masaa 24, kama yeye hajakubadilisha, kama wewe hujampelekea habari za Yesu kubadilika, basi yeye anaweza akakubadilisha kwa vitu fulani fulani. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema Wakorintho, Paulo alijua akasema tena, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Kwa hiyo asiyeamini anahesabiwa ni mwasi. Asiyeamini anahesabiwa ni nani? Mwasi. Kwa hiyo mwasi hautakiwi kufungamana naye. Mwasi mnaachana hapo hapo, hamuna ushirika, kwa sababu yeye anaweza kukuondoa katika mfumo wa ramani. Anasema tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Unakuta sasa hivi wanamuziki wa gospel anaenda kuimba na mwanamuziki wa kidunia, naye anapiga kiitikio cha kumsifu Mungu, na anapiga kiitikio cha kusifu vitu vingine. Pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Kadri maisha yanavyozidi kusogea, kadri tunavyozidi kuendelea mbele, ndivyo injili inavyozidi kubadilika na kuonekana injili ni simple, injili ni ya kawaida, injili ambayo yani hata mpagani hawezi kuokoka, kwa sababu mpagani asiyeshirika na wewe mnafanana. Lazima kuwepo na kitu kitachowatofautisha kati ya mpagani na mtu aliyeokoka. Maneno yako lazima yawe yatofautishwe na mpagani na mtu aliyeokoka. Sio ukisikiliza maneno ya mpagani, ukisikiliza maneno ya mtu wa nuru vinaendana. Huyu naye vipi mwanangu? Freshi. Na huyu freshi. Sasa Kuna tofauti gani? Mtu mzima unamuita mwanangu, mtu mzima kabisa na ndevu zake, unaona dogo tu mdogo anakuita vipi mwanangu? Unashangaa mwanangu tena. Kinywa chako hakitakiwi kufanana na mtu wa giza. Maana kuna vitu vingi tumetofautiana kwao. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na wasioamini? Na maana wasioamini hawana sehemu, ni mpaka wapate neema ya wokovu ndio wanapata sehemu. Kwa hiyo binti, kama unatoka hapa asubuhi na mapema unaenda kwa shoga yako ambaye hamjui Yesu, acha hiyo mambo, kwa sababu itakufanya ujikute unaishi mazingira yeye anayoyaishi. Wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu walifungamana na watu wasiookoka. Yeye kaokoka, akikaa watu wanazungumza stori za waganga wa kienyeji, mizimu, mapepo. Yule alifanikiwa kwa ajili ya uchawi, alipata ilizi, utajiri wake una hivi na hivi na hivi. Kwa sababu na wewe uko kwenye nuru lakini hauoni vitu vikitokea, unajikuta maneno yale yanaweza yakakubadilisha na wewe ukaenda kwenye njia ambayo haiko sawa. Kwa hiyo Paulo alijua kwamba sisi tumetengwa. Kwa hiyo kama umetengwa, lazima utengwe, na wewe lazima uwe tofauti na wengine, kwa sababu wewe umetengwa. Lakini unatengwaje na unafanana na wengine? Lazima kwanza ubadilishwe na utengwe, ndipo uwe mtu wa tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Hatutakiwi kugusa kitu chochote kinini kichafu. Maana kitu chochote ambacho ni najisi, Biblia imezuia, hutakiwi kukigusa. Kwa wale wengine anasema, mimi bwana babangu anakunywaga pombe, kwa hiyo ananitumaga tu kaniletee Kilimanjaro, na mimi nimeokoka. Sasa kwa sababu ni baba yangu siwezi kumkatalia. Biblia imesema tusiguse, hata kama alikuwa ni baba yako. Namwambia mzee, samahani bwana, nimeokoka, ninampenda Yesu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ampendaye baba, ampendaye mama anistahili. Na anasema msijue kwamba nilikuja duniani kuleta amani, bali nilikuja kufarakanisha kati ya ndugu na ndugu. Maana yake yule ambaye hayuko nuruni huwezi changamana naye, ila utamuheshimu kwa sababu ni mtu mzima, amekupita, ni baba yako, ni mama yako, lakini sio uchangamane naye kwa shiriki ya dhambi. Leo kuna mtu mmoja akanitumia message akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie. Mama yangu mimi kila nikituma hela, yeye yuko nje, mama yake yuko sehemu nyingine. Nikituma hela, mama yangu anachukua hilo hela anaenda kwa mganga wa kienyeji kutibiwa, hapendi hata hospitalini. Nikamwambia kuanzia leo usitume tena hela. Onyesha msimamo wako, mwambie mama, hela ya kwenda kwa waganga wa kienyeji situmi. Lazima tuwe tuna msimamo sisi watu tuliookoka, tusiumbishwe na upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapa, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, naam nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa maana hapo watakuja kwako wengi, watapiga hodi kila dakika, wakikushauri utende nao yaliye matendo ya machukizo yo Bwana, ambayo kwa hayo ndiyo amekataza usikubali. Hebu tuangalie hapa tena, tuendelee mbele kidogo. Katika Yakobo 4:4. Yakobo 4:4.
Somo linaitwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Anasemaje Yakobo?
Yakobo 4:4.
Anasemaje?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia.
Anasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ehe.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
Anasema kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa na ukaribu na dunia. Na ndio maana mtu aliyeokoka akitembea ni kana kwamba dunia inamkataa. Kuna vitu vingine ambavyo dunia inavipenda, dunia inaviona vya thamani, dunia inaviona ni vizuri, dunia inaviona vya kupendeza, lakini wewe macho yako yanaona ni vitu vilivyo najisi, ni vitu ambavyo vinakuchafua, ni vitu ambavyo wewe havikufai. Lakini kwa macho ya kawaida kwa mwanamke vinamfaa, akivivaa vinabadilisha asili yake, lakini kwake vinamfaa, na wengi wanasema vinampendeza. Lakini wewe uliyetengwa na dunia, kwako havikufai. Kwa mfano kusuka. Wengi wanapenda duniani kusuka. Anasuka rasta zake, akiziweka hivi anazipiga hivi. Anapenda. Akitembea ameziweka zake, amezifunga. Dunia ni dunia. Ameipenda dunia. Anaweka rasta kwa sababu gani? Kwa sababu watu walio duniani wampende. Dunia na watu wake wampende. Sasa wewe Mkristo ukienda kuchukua rasta ukabadili asili yako, ukapiga rasta. Ninaongea na watu wengi wengine kwa njia ya mtandao. Asije akasema mchungaji mbona anatuambia afu hatujavaa rasta. Kuna watu wengi naongea nao kwa ajili ya mtandao. Amina. Ndani na nje tunaongea na watu. Amina. Kwa hiyo naweza nikamix vitu vingi vingi hapo kasha, sasa mbona hatujavaa rasta? Lakini ndio hivyo. Amina, amina. Kwa hiyo kuipenda dunia ni kupenda vilivyo ndani ya dunia. Na ukishavipenda vilivyo ndani ya dunia, kumpenda Mungu kwako hakupo. Unakuwa adui wa Mungu. Mungu anasema usisuke, wewe unasuka. Na unasema nikisuka napendeza. Nikisuka naonekana na muonekano. Kuna watu wengine wakaniambia, wachungaji wakaniambia, yani nyinyi wachungaji mnahubiri wamama wasisuke, wakitoa viremba vyao ni unga mtupu kichwani. Kwa nini mnawafanya wachafu? Nikashangaa, wachafu tena? Kwani mtu ukiosha nywele zako vizuri ukazifunga zinaweza zikawa na unga? Eti. Nikashangaa. Wachungaji. Tena wachungaji wanakataa kabisa. Kwa hiyo unapochukua ukaweka kitu kichwani ambacho Mungu amekataza, maana yake wewe bado unaipenda dunia. Na kufungamana na dunia ndiko kunapeleka kuwa adui wa Mungu. Mitume Yesu Kristo hawakupendwa na dunia kabisa mpaka wanaondoka. Waliwindwa ili wauawe. Dunia iliwakataa. Dunia iliwaona hawana maana, hawafai. Sasa inakuwaje wewe dunia inakuchekelea, dunia inakufurahia? Ukivaa nguo yako ya kubana kila mtu anageuza, ah, se dada umependeza, mwili wote uko nje, nguo fupi. Na siku hizi kuna mitindo mingine ya mavazi, unakuta dada anavaa vile zile nguo za zamani za ndani, zile za wajamaa wa kuogelea fupi, Sasa hivi mtu ndo anatembea nazo kabisa barabarani, huyo unamuona anapita. Dunia kadri inavyozidi kubadilika ndivyo watu wanavyozidi kuingia shimoni. Kwa hiyo anasema, je, amjui nyinyi wazinzi kuipenda dunia? Anasema, henyi wazinzi, amjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Anauliza. Sasa mtu ukimwambia Mungu anakataa usiweke wigi kichwani, unaweka wigi ili weje? Si uzinzi? Kutengeneza mazingira ya kupata mtu ili utembee naye kiuzinzi. Unapovaa nguo fupi, maana yake nini? Unapotembea nayo mtaani, nguo fupi mpaka hapa, maana yake nini? Si kutengeneza mazingira ili vijana wote wazini na wewe kupitia macho. Kwa sababu Biblia inasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umeshazini naye. Si lazima uzini naye kitandani, ila hata mavazi ambayo Mungu ameyazuia ukiyavaa yana uwezo wa kumconvince mwanaume akazini na wewe kupitia kuona. Kwa hiyo ndio maana nasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba ukipenda dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Anazungumza kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Na ndio maana ukitaka kuona andiko hili, Biblia inasema msilewe, msinywe pombe. Lakini unamkuta mtu anasema kwa kweli nikienda kuokoka hapa, kwa kweli nitakuwa sipigi wanzuki tena. Kwa hiyo anaendelea kunywa pombe. Hapo ukimwangalia tayari ameshakuwa adui wa Mungu, kwa sababu anaipenda dunia, hataki kuachilia vitu vya dunia. Lazima Mkristo aliyeamini lazima ulipe gharama unapookoka. Unajua maana ya kulipa gharama? Lazima ukubali kuachilia vitu ambavyo unavipenda. Lazima kuachilia vitu ambavyo wengi wakikuona wanakusifia kwamba kijana wewe ni handsome, kumbe unatumia Carolight. Mama wewe ni handsome, kumbe unatumia tube light. Sijui tube, sijui tube. Mama nywele zako nzuri, kumbe ni wigi. Lazima ukubali kulipa gharama ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana Yesu alisema tuubebe msalaba tumfuate. Sio nibebesheni msalaba. Alichosema nibebesheni mizigo, leteni mizigo yenu. Mizigo maana yake matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila kwa habari ya msalaba unaubeba mwenyewe mpaka Golgotha. Mwenyewe mpaka mwisho wa dari unaubeba mwenyewe. Ndio maana nasema bebeni msalaba nifuate. Tunaendelea kidogo hapa alafu tunaingia kwenye maombi. Kitendo cha kupenda dunia na mambo yake tayari umefanya kuwa adui wa Mungu. Ndio akipenda anasa, akipenda starehe za ulimwengu huu kama miziki ya kidunia. Unakuta kuna bado watu wameokoka wanasikiliza miziki ya kidunia. Yaani unamsikia kabisa anatikisa kichwa hivi. Ukija kuchomoa headphone ni Alikiba anaimba. Bako unashangaa, Mungu wangu. Wewe mtu uliokoka unasikilizaje hivi vitu? Vitu vinavyosifia wanawake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Vinaweka utukufu kwa wanawake. Mimi sijaisikia nyimbo. Yaani hata nikipita pita zinapigwa pigwa huko, yani hata nisipotaka tu unashangaa tu umepanda gari, umepanda daladala imepigwa, unashangaa umepanda umepita tu hata mahali pana baa unashangaa limepigwa. Sijawahi sikiaga nyimbo inayo, yani nyimbo nyingi za hawa wenzetu hao ni kumsifia mwanamke. Umeumbika, una tumbo zuri, una mgongo, yani ni hilo tu. Siwe kuanzia asubuhi umeokoka unaanza kusikiliza vitu vinavyoleta utukufu kwa mwanamke. Huwezi kuwa na patano vizuri na Mungu. Mwisho wa siku ni kunajisika. Ndio juzi hata unasema kuna ushuhuda ambao ulikuwa unasikiliza wa Moses Lushiku, sijui ni kwa Moses Lushiku. Anasema kwa habari ya nyimbo za dunia zinapopigwa malaika huwa wanakaa mbali. Sasa Mungu Malaika ni watakatifu, wanaishi maisha ya kitakatifu, hawawezi shiriki na wao wanaishi maisha mabovu. Lazima kwanza uoshwe kwa damu ya Yesu, utoke kwenye ulimwengu, usiwe mtu wa ulimwengu. Ndio maana mtu aliyeokoka sana anaonekana kama mtu aliyekufa. Ukimuona yani kama eleweki, yani anaonekanaga kama mweu akitembea, yani unaweza ukashangaa tukageuka na Biblia yake, Bwana asema, watu wanageuka, wengine walikuwa wanapanda daradara, tubu. Sasa wewe umetoka naye vizuri. Simetoka naye vizuri huku tuna yuko kama sasa mbona kageuka tena? Wanaonekana hawaeleweki kwa sababu tayari dunia yenyewe imeshawakataa na wao wameshaichoka dunia. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye anaipenda. Mimi dunia siipendi. Siipendi dunia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuendelea kung'ang'ana tu duniani, kung'ang'ana. Ukipata neema ya Yesu kukuchukua kuingia mbinguni, unaheri. Unang'ang'ana tu na dunia, unang'ang'ana na vitu vya ulimwengu tu tu tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Muziki, ushabiki wa mpira. Kuna Wakristo ni mashabiki wa mpira. Hiyo ni dunia, na kama ni dunia haikupeleki mbinguni, inakupeleka kuzimu. Hii mipira tunayofuatilia katika hii mipira, fuatilia mara mashetani wekundu na umekaa kabisa. Sijui atafunga goli. Hii mechi naipenda sana hii. Mashetani wekundu unawapenda sana. Lazima kwanza tujitazame maisha yetu. Kwa nini tufanane na watu wa duniani? Wakristo wengi wanaangalia mipira mpaka wachungaji wanapost. Mimi si naangaliaga huko hata kwenye status, wachungaji kwenye status, marafiki zangu. Ni mipira tu wanaposti, wanaandika pale mipira tu mipira. Hawajui kwamba mpira chimbuko lake ni kuzimu, na watu watakokotwa kuingia kuzimu kwa sababu ya mpira kabisa. Nawaambieni ukweli. Hilo Mungu aliwahi niponya, ameshaniponya na namshukuru Mungu ameniokoa kwa hilo. Sinaga desturi ya mpira. Yaani hata nikute wanaruka hapo. Kuna wengine wanajinyonga kwa sababu ya mpira. Imefungwa timu, anaenda anatafuta kamba, anachomeka, anajikaba. Wakati wenzake kule Manchester United yuko amekaa hotelini anaagiza supu. Wewe eti unajichinja. Si ujinga huu? Mtu anapigwa mpaka ngumi, anavimba sikio hivi kama lile dishi la Star Times. Anaumuka hivi na bado anakuwa mbishi tena bishi. Yeye. Wakati ukaumuka hili, yani antena hili, alafu mwenzake huko yuko anakula vizuri na labda na starehe na wanawake na nini. Yani hajui. Sasa kwa nini uhangaikie vitu ambavyo wengine wanafaidika kwavyo, wewe ufaidiki kitu? Kwa nini usiutafute ufalme wa Mungu? Lazima ifike mahali tutafute ufalme wa milele usiokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakufa unadhani kuzimu kuna mpira? Kule hamna TV. Kule ni mateso. Juzi nilikuwa ninaangalia ya shuhuda mmoja wa Mkorea mmoja ambaye alienda mbinguni, alienda kuzimu. Mateso aliyokuwa kuzimu si ya kawaida. Mtu anatundikwa kamba kamba, miguu inachanuliwa, wa mapepo wanachukua mkuki, anatoboa, unatokezea huku. Na anasema Mungu alimpeleka kule ili kwa sababu ni mchoraji. Mchoraji tunajua kichwa chake kinanasa kila kitu. Kwa sababu kule kuzimu hamna picha. Huwezi chukua kamera maana tunaenda vya rohoni. Ila ufahamu na akili unakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ukienda kuzimu huwezi kwenda na mwili. Ila kitachokwenda kule ni roho. Lakini hiyo roho ina ufahamu wa kila kitu. Kwa hiyo hata ikiangalia vitu vya kuzimu bado itavinakiri.
Ndio maana wakina Aston wameenda kule, wamerudi, wanatuelezea walienda kama roho, mwili ulibaki nyumbani, wamelazwa kwenye kitanda. Mateso aliyokuwa si ya kawaida. Watu waliokuwa wanapenda vitu vya duniani wamewekwa huko. Yaani umewekwa kwenye, anasema akaona kuna mti usiokuwa na matawi, kwa sababu usiokuwa na nani mimea, yani majani, kwa sababu kule, lakini kuna kama vichuguu kama mayai, alafu mtu kaingia mle, kuna joto la mle, alafu na misumari inatoboa, inaingia inatoka, inaingia inatoka. Mateso, na mtu amejikunyata hivi. Wanatolewa ulimi, ulimi unavutwa mpaka pale, alafu unachomwa chomwa huku wanashughulika na huku wanapiga. Asa angalia joto la kule, moto wa kule, na bado wanazidi kukuchomoa ulimi, wanachoma choma, wengine wanapiga, wengine sio wanavuta, wengine wanachomoa mguu, mguu unarudi tena, wanachomoa tena. Yaani ni mateso yasiyokuwa ya kawaida. Sasa hawa waangalia mipira hawa na waangalia tamthilia, wapenda tamthilia. Mama, kama unapenda tamthilia, piga chini hayo mambo, yatakupeleka kuzimu kweupe. Hakuna mtu aliyekuwa anapenda tamthilia kama mimi. Mimi nilikuwa napenda tamthilia, usiniambie kitu. Na mke wangu mwenyewe alikuwa fly. Siku moja Mungu akanionya, ndio nikaacha kuanzia pale pale. Ndio zinakuja roho nyingi kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo tujihadhari na kuipenda dunia na vitu vyake. Kuna watu wanapenda fashion show. Kila fashion inayotoka yeye yumo. Anaangalia tu kwenye runinga. Hivi Beyonce amevaa fashion hipi? Amevaa suruali limeliwaliwa panya. Talitafuta hilo. Ni fashion. Kila fashion inayotoka yeye anapiga. Sitaki kufanana na watu wa namna hiyo. Wao wafanane na dunia, sisi tufanane na Yesu Kristo. Ikifika mahali ukisimamishwa wewe na wao, wanaona tofauti. Ikifika mahali unaenda kuwahubiri, unawaambia habari za Yesu, wanamuona Yesu. Sio unakuta vijana wanahubiri kule mtaani. Samahani sana mliopo hapa. Wanahubiri mtaani, suruali inaishia hapa, alafu karamoka, alafu kichwani mwenyewe kapiga moja hii imezunguka, kishoka kimekaa hivi. Nawaambia Yesu anaokoa, Yesu anabariki. Hey, sasa Yesu anaokoa yupi ambaye wewe hajakuokoa kwanza kutengeneza mwili wako ukafanana na mtu aliyeokoka, alafu waendee wale wavuta bangi walio wanafanana na wewe wakakuone tofauti na wao? Kwa hiyo unapoendea wavuta bangi, lazima mvuta bangi akae na bangi yake. Blaza, kweli Bwana Yesu ainuliwe. Yaani akikuona tu anakuona ni tofauti na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujitenge na dunia na tusijifananishe na wao. Mimi nilikuwa nanyoa, nishaionyeshaga hapa kanisani. Nilikuwa nanyoa mitindo. Acha, nywele zangu nilikuwa nazitia dawa, yani zinawaka hivi. Piga suti yangu yani hatari. Yesu akatuchomoa huko haraka sana. Yohana, waraka wa Yohana 2:15. Msipende dunia wala na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Kumpenda Baba akumo ndani yake. Kwa hiyo kama unampenda Baba, unampenda Yesu Kristo, lazima uchague kuibeba dunia au kumbeba Yesu Kristo. Sasa wengi wamechagua dunia, wamembeba dunia na wamembeba Yesu. Na siku hizi kuna wadada wengi wameokoka, lakini ukikutana nao mtaani vitu unakuta dada kavaa kanguo, yani kana bana, Tena Mungu amemjalia makalio, yani akitembea unaona kama mzigo ndio pam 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 pam. Yeye amesema Mungu wangu. Yani inabidi ugeuze macho pembeni unasema aya. Bwana Yesu. Hii sio unipe macho nione. Yani hii nifunike nisione. Kuna ile nipe macho nione. Hii hapa hapana. Hii sioni, hii sioni. Na wewe uliokoka unakaa kimitego ya kimaraya maraya, kutega watu waingie dhambini. Unakuja kuingia mbinguni unapewa listi ya wanaume waliotembea nao. Siku na dada mmoja kwenye ushuhuda, nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja, alifariki. Tena alikuwa bado hajawahi tembea na mwanaume yoyote, ni bikra. Yaani kwa maisha ya kawaida tu haya, bikra, akakata moto. Alipofika mbinguni anapewa orodha ya wanaume aliotembea nao. Anajiuliza sasa nimetembea nao lini? Anaambia fulani ulitembea naye, fulani ulitembea naye, fulani ulitembea naye. Amna, mnanionea jamani. Mbinguni hatunaga cha kuonea, ulitembea naye. Wanaanza kumuonesha picha, alikuwa amevaa kisuruali na kitaiti juu, anatembea na kamkoba kake. Wanaume wanageuka tu akimwona. Mwanaume akienda nyumbani anachukua kipande cha sabuni, anakumbuka tu kale kapicha kalikopita mtaani pale. Hajui mwanamke yuko anatembea yuko sawa, yeye anaona yuko sawa, kumbe nguo alizovaa ni za kimaraya maraya, zinafanya watu wasivute uwepo wa Mungu uondoke. Na ndo hata mavazi yaliyopo hata kanisani siku hizi. Unaenda kanisa unakuta kabisa yani mtu kavaa hiki hapo, unajiuliza tunakuja kusali au tunakuja kuonyeshana vitu vya ndani? Na watu wamenyamaza tu, wanaona ni vitu vya kawaida. Hiyo ni dunia tayari imeshakava kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kinachotakiwa kuonekana sahihi ni Mungu kulisaidia kanisa la Tanzania duniani kote liondoe hii roho ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho ya kigeni hatukuwa nayo. Sisi wa Afrika tulikuwa na maisha hayo. Mwafrika alikuwa anavaa nguo zake vizuri za star, za adabu. Wazazi wake wanamweka ndani, wanampa maneno maneno. Kaa vizuri na mtu wako. Wazee wa zamani walikaa sana vizuri na watu wao. Siku hizi kwa nini? Kwa sababu dunia imegeuka, watu wamepokea imani ya kigeni. Watu wako barabarani wametega kuiba waume zenu. Wako barabarani wametega kuiba hata roho zenu. Ni vizuri kujitenga na dunia na kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu sasa akupe kitu ukiona, unaona ni kawaida tu. Alafu unaona kama ni takataka. Suleimani mwenyewe anasema ni ubatili mtupu na kupoteza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine nataka niingie. Maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hiyo 16 anasema maana kila kilicho duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili nimeshaiongelea. Kutamanisha mwili wako ufanye mapenzi ambayo si mapenzi ya Mungu. Mungu anazuia hiki wewe kwa sababu ya mwili wako, tamaa ya mwili. Unaufanya mwili ufanye tamaa hizo na kumkosea Mungu. Anasemaje? Tamaa ya macho. Hii tamaa ya macho hata Wakristo wanayo. Unapoona mwenzako amefanikiwa, usimuonee wivu. Kwa sababu kinachokufanya uone mpaka uwe na wivu ndicho kinachowafanya hata watu wengi wenye pesa kumkosa Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu akishaona ana pesa, anamuona mchungaji ni kama takataka. Na ndio maana kuna msemo niliwahi kusikia, anasema ukiwa na pesa wachungaji hawatakatika kwenye nyumba yako na huwezi kuwa na pepo. Kwa nini usiwe na pepo?
Mapepo unaweza kuwa nayo kama kawaida, maana anayetoa pepo ni Mungu mwenyewe. Eti kwa sababu una pesa unaweza fukuza huyu akaja huyu. Sasa hii Biblia inasema, ndio maana Mungu alisema kwa habari ya tajiri kuingia mbinguni ni sawasawa na ngamia kupenya katika tundu la nini? La sindano. Alikuwa anazungumzia kiburi, kwa sababu kinachobeba mtu mwenye level fulani ni kiburi. Mimi ni waziri bana, utaniambia nini wewe? Mimi ni fulani, utaniambia mimi ni wewe? Tunapokuwa ndani ya Kristo sisi wote ni level moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote ni level moja. Usijitutumue. Sasa hii mambo, kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo dunia inakuconvince kuishi maisha ya jeuri na kiburi, havitokani. Sasa kuna watu ambao kwenye Biblia walipata matatizo kwa sababu ya viburi. Kiburi cha uzima kinachozungumziwa hapo ni ile hali ya mtu kujiona hawezi kuambiwa lolote kutokana na azi na elimu alionayo na mali alizonazo. Mtu yeyote ambaye anadharau Injili na Mungu kutokana na kitu fulani cha kidunia alichokipata ambacho kinaheshimiwa katika dunia, mtu huyo ana kiburi cha uzima. Na mtu yoyote mwenye kiburi cha uzima tayari ni adui wa Mungu. Marko 8:36 anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Asema ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo hata kitu chochote kitatufanya kuwa viburi hakitatusaidia kwa lolote lile. Kitakufanya uwe mtu mashuhuri duniani, lakini mwisho wa siku hakiwezi kukusaidia kuingia mbinguni. Sasa ujiulize, umepata kila kitu, alafu mwisho wa siku unaishia kuzimu. Inakufaidia nini? Una kila kitu, lakini mwisho wa siku unaishia kuzimu. Kuna mfalme anaitwa Belshazzar, mfalme wa Babeli. Huyu mfalme wa Babeli, kilichomkosti ni kiburi. Kwa sababu alipopewa nyazifa au kuwa sehemu fulani, aliota mapembe. Mahali ambapo Mungu amekutoa na akakupandisha sehemu nyingine, usijivunie mahali ulikokaa. Unanielewa vizuri? Usijivunie mahali ulikokaa na ukakosea na ukaota mapembe. Na nikwambie, mapembe siku moja yanaweza yakang'oka, yakachomoka kabisa kabisa, kwa sababu maisha ya hapa duniani yanageuka geuka. Leo unaweza ukawa mtu fulani, leo unaweza ukawa mheshimiwa, leo unaweza ukawa waziri, ukatumbuliwa, ukarudi chini, yule uliyemdharau akapandishwa akawa juu. Hii kwa sababu mtu ambaye leo unamdharau kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amekupa, kesho anaweza akawa level ya juu kuliko wewe. Unaweza ukamwagia maji leo, lakini maisha yanageuka, siku vimekwama, unakuja kugonga hodi, unaomba kazi na vyeti vyako, unamkuta yeye ndiyo yuko pale mkurugenzi, inabidi asaini ili upate kazi. Unamwambia nini sasa? Kiburi chako kinaishia hapo hapo. Leo hii unaweza ukamwona, kwa mfano unaweza ukawaona hata vijana hapa kanisani, ukamwona kama kijana fulani ukamdharau tu, alafu kesho nasikia yuko Mtwara anaongoza mikutano ya watu 5,000. Alafu wewe kanisa lako we bado liko tu la kawaida. Kwa hiyo maisha ya mtu ayajuae ni Mungu. Simdharau mtu leo, anaburuza miguu, maana kesho utamkuta anaburuza gari kubwa kuliko lako. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanyeje? Tuheshimiane. Malizana na mtu vizuri, si kwa sababu na level yako fulani unamalizana naye vibaya. Kitachokuja kutokea ni pale ambapo hivi unadhani wale waliomtesa Yesu alafu wanashangaa Yesu ndio anakuja kuhukumu ulimwengu, hivi wanajisikiaje? Yani sasa hivi, yani Yesu anapopitaga kuzimu anaonyesha watu huyu fulani, huyu fulani, alafu ndo yule waliomkataa kipindi wanasema yule si mtoto wa seremala yule, hata tuambia nini sisi? Walimdharau leo, lakini kesho ni msaada kwao, ila kwa sababu ule msaada waliupoteza haupo tena msaada. Kwa hiyo kiburi kinaweza kukusababishia ukakosa baraka. Kiburi kinaweza kukusababishia ukaukosa ufalme wa Mungu. Mfalme Belshaza ni mfalme wa Babeli. Baada ya baba yake kuacha ufalme, yeye akatawala. Lakini kwa sababu alikuwa na kiburi na wanawake wengi, wakanywa pombe pale, wakalewa, wakaweka miguu hivi, ni mfalme ana kila neno. Akasema jamani, sasa hapa mimi naona hebu vikombe vipi vimeisha? Wakasema vimeisha. Akasema acheni ujinga, kanisani hakuna vikombe, hekaluni hakuna vikombe. Ni mfalme ana kila mamlaka. Wakamwambia mfalme vile ni vikombe vitakatifu, havitakiwi kuingizwa katika mazingira ya starehe hizi. Lakini kwa sababu nyazifa au sehemu aliyokuwepo huyu mfalme Belshaza, akasema vileteni, wagaie watu wanywe vikombe vya mahali patakatifu. Kwa hiyo jeuri na kiburi na nafasi ulionayo inaweza ikakufanya na ikakupeleka mahali ambako sio. Na ndio maana nikasema juzi tulipochagua viongozi kwamba kiongozi huchaguliwi kuvimba mapembe, unachaguliwa kutumika, kumchukua mtumishi wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utanikuta na mimi niko hapa, kuna vitu vingine nashughulika navyo, mara niko hapa, mara niko kule, mpaka hapa, mpaka uje useme ndio yule mchungaji, ndio yule pale. Kwa sasa ni cheo cha utumishi, cheo cha mchungaji ni kutumika, kutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mchungaji huwezi kuchukua kondoo ukampanda kondoo alafu unapiga twende kula majani twende. Lazima nao utembee nao kwa mwendo wa taratibu. Unawapeleka machungani, wanaenda kula majani, alafu unawachukua jioni unawarudisha zizini. Sio wapande. Sio wapande. Mwendo atautembea huo na wewe utatembea ule ule. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mfalme huyu akasema leteni vifaa hivyo. Makuhani kimya kwa sababu ni mfalme, wakavileta. Wakaanza kunywa, wakaanza kunywa. Sasa muda ule ule Biblia inasema pakatokea maneno yameandikwa mene mene tekeli na peresi. Kiganja kimetoka pap, kinaanza kuandika mene mene tekeli na peresi. Mfalme, jamani, mnauona mkono huo? Watu bia zote zikaisha. Yaani kuna vitu vingine vikitokea hata pombe zenyewe zinakimbia. Yaani kuna mambo mengine, yani ikipigwa kombora moja hapa, mlevi nakwambia utajua kama ni mlevi. Yaani unaweza kukuta mlevi ndio akawa mbele yako, yani anachochea, yani kutafuta pa kwenda. Kwa hiyo alipoona mkono ule ukiandika mene mene tekeli na peresi, mfalme alipagawa, kiburi kilimwisha. Ndipo hapo Biblia inasema akaitwa Daniel kwa ajili ya kuja kutengua lile Sababu ni maneno, ni lugha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lugha ya wapi? Mbinguni wana lugha, sio vipi mambo? Shwari. Huko hakunaga hayo, kuna lugha zao za kimbingu mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukawa unanena kwa lugha, mtu anashangaa anaongea nini? Si anaongea nini. Muda huo tayari Roho Mtakatifu anaongea na Mungu, kwa sababu kwa lugha ambayo inafahamika mbinguni. Mtu anashangaa, sasa anaongeaongeaje huyu? Anaongeaongeaje? Ni wewe unaoona hivyo, lakini mtu huyo sasa hivi Roho Mtakatifu anachochea ndani. Ni mtu ambaye amejitenga na dunia, Roho amejaa ndani, hata lugha yake inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri wana wa Mungu? Kwa hiyo ufalme wa huyu mtu uliishia hapo. Siku ile ile Mungu akazungumza na mtumishi Daniel, akamwambia waambie ya kwamba ufalme wake umekoma. Akasema ufalme wake umeishia hapo. Usiku ule ule wakavamia watu, wakaipiga nchi ile, mfalme akauliwa, wakachukua mateka, wakaiacha nchi ikiwa nyeupe. Kiburi kikamkosesha asitawale kwa miaka mingi na kwa muda mrefu. Muda mfupi tu akawa ameishia anakojua kuliko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Kiburi ndicho kilichomfanya yule tajiri na Lazaro, tajiri kuishia kuzimu kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu kilichokuwa kinamfanya ampe Lazaro makombo ya mbwa ni kiburi cha fedha. Huwezi ukawa na akili yako timamu mwanadamu, alafu ukachukua makombo ya mbwa unaenda kumpa mwanadamu mwenzako. Hicho ni kiburi cha uzima. Kwa hiyo huyu tajiri tulomsoma kwenye Lazaro ni kiburi tu ndicho kilichompeleka wapi? Kwa sababu yeye alikula mema na mema yale akayatumia vibaya. Kwa hiyo Mungu anapotuweka panapo nafasi, iwe ni nafasi yoyote, iwe ni nafasi hii, nafasi hii, ni vizuri kuwa wanyenyekevu, kuwa wapole. Biblia inasema tuwe wapole kama na tuwe wajanja kama nani? Kiangalia ni mpole, lakini ni mtu wa maamuzi, na maamuzi yako yakifanyika yanafanyika vizuri, pasipo kuwakera wengine, pasipo kuwaumiza wengine, na kuleta faida katika jamii. Kwa sisi tuliookoka lazima tuwe chachu katika jamii inayotuzunguka. Lazima tuwe mifano kwa watu wengine. Watu mpaka waseme kajifunze kwa mama yule pale, kwa sababu mtaa mzima hapana mama kama yule. Maana yake wewe tayari umeshatofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu, moyo wa kushuka, moyo wa upole. Amen. Katika Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 11 nikiwa namaliza, anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili tuonywe sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Yaani ukishaona kila kitu kinatokea na kinakuwa hatari kwa mtu mwingine, ni somo kwako ili wewe usije ukajikuta kwenye ile hali ya yule mtu aliyojikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unapopokea mashuhuda yanakufunza, yanakufundisha. Wengine wako kuzimu, si kwamba wana tofauti na wewe. Wana mikono kama yako, wana macho kama yako, wana miguu kama yako, ila wao wameenda. Lakini kupitia wao kwenda, wewe wamekuwa darasa kwako ili wewe usiende. Ni jambo la neema sana. Sasa wewe umeonyeshwa hayo, alafu unaenda kuzimu. Unayajua hayo, alafu unaenda kuzimu. Korinto hiyo kwanza 10:11 Anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. So, kwa hiyo kila kitu ambacho neno la Mungu linakionya ni vizuri kukizingatia kama Mkristo uliokoka na ukampokea Yesu. Hebu tusimame kwa miguu yetu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo. Kwa hiyo lazima tuwe mbali, tusifanane, tujitenge. Mtu mwingine anasema nitajitengaje wakati nasoma nao shuleni? Unaweza ukawa ndani ya darasa lakini hamna mastori yanayowafanya kuwaunganisha, kuwaweka karibu, ule urafiki. Unaweza ukawa darasani uko busy na masomo yako, lakini ndani una watu wabaya. Na hata mtaani si tunao mbaya, lakini unaingia zako ndani, unatoka, unamsalimia, unaenda, haufungamani naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kila mmoja hapo amshukuru Bwana, na jambo la msingi umwambie Bwana kama kuna mahali ambapo pengine kama mwanadamu umekuwa na kiburi cha uzima, umwambie Mungu pengine kuna mahali ambapo ulikosea, ni muda mzuri wa kutengeneza. Pengine ulifungua kinywa chako ukanena yasiyo mazuri kwa mtu mwingine, ukamsema vibaya, ukamwazia vibaya. Ni nafasi ya saa hii kutengeneza mahusiano mazuri yako na Mungu. Kwa sababu maisha yetu hapa si wanadamu hatujui mwisho wetu, hatuufahamu, anaojua ni Mungu mwenyewe. Kwa ni vizuri kutengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, ili saa na muda wowote unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuingia mahali patakatifu pa Mungu Baba. Baba, asante kwa ajili ya neno lako na asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Eligibo. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Ibada hii ya leo Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tukiomba Bwana utusamee, tukiomba Bwana uturehemu, mahali popote tulipoenenda kama dunia inavyoenenda, mahali popote tulipowaza kama dunia inavyowaza, mahali popote tulipotembea katika mitembeo kama dunia inavyotembea. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba rehema. Tusamee Bwana, tutakase. Baba, tunaomba uachilie rehema zako, mfalme wa amani. Baba, tutengeneze mioyo yetu ikufanane. Tutengeneze Bwana mienendo yetu ifanane na wewe Bwana. Kuishi kwetu, kukaa kwetu, kula kwetu, tufanane na wewe Bwana. Tusifanane na ulimwengu, tusifanane na vitu vya ulimwengu, tusifanane na dunia. Bwana, tupe neema ya kututenga na kila uasi na kila uasi wa dunia hii. Turehemu Mungu wangu, tusamehe, tutakase Mungu wetu, mfalme wa amani. Zaidi ya yote tupe moyo wa kunyenyekea na moyo wa kushuka, maana unasema ajikwazae Bwana utamshusha. Baba, tunaomba moyo wa unyenyekevu. Ondoa kiburi ndani yetu, ondoa majivuno, kujivuna kwa ajili ya vitu vinavyoonekana. Bwana, tunaomba uturehemu, tusamehe Mungu wetu na Baba yetu. Achilia rehema zako Bwana, achilia msamaha wako. Rehemu maisha yetu Mungu wetu na Baba yetu. Tunakiri ya kwamba Bwana tunahitaji neema kwako. Tusamehe, turehemu. Achilia uzima wako mioyoni mwetu. Pengine Bwana tumeasi kupitia mawazo, kupitia akili zetu, kupitia maarifa, kupitia maneno yetu. Baba, tunaomba uachilie neema yako. Tutakase, tuoshe, tuhurumie Bwana. Tazama watoto wako ninawaweka mikononi mwako. Sahihi Bwana, tunapoenda, tunapotawanyika mahali hapa, naomba neema yako iwafunike, walinde, watunze, wapiganie. Mkono wako uwe pamoja nao. Endelea kuwasaidia kusimama katika maisha ya utakatifu na utakaso. Endelea Bwana kuwasaidia. Tusaidie Bwana mfalme wa amani, kuwa wanyenyekevu mitaani, Kwa wanyenyekevu nyumbani, kwa wanyenyekevu kwenye familia zetu, kwa wanyenyekevu mahali popote. Ondoa kiburi cha majivuno na majigambo yasiyokuwa na maana ya kuipendeza dunia hii. Baba, asante kwa sababu ni mwema, ni mwaminifu na mwokozi wetu wa maisha yetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.